Aha. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 Afrika ya Mashariki, nikiwa majira ya mchana kabisa, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kusikiliza Baraka1 TV kwa habari zetu za moto za asubuhi. Nafikiri mmeweza kupata vile ambavyo mnastahili kupata, na tunashukuru kuona kwamba reaction engagement ya watu inazidi ku grow up, inazidi kuwa kubwa sana, na hii linafanya Baraka1 TV pia izidi kusikika kote duniani. Big up kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Ramakei Afrika Kusini, big up pia kwa Jacques Bahati kutoka United States of America. Wapi huko state gani? Huko Colombiana huko wapi? Bwana Jacques Bahati. Kama ni Colombiana kama ni wapi? Utanikumbusha bwana. Na wengine wote siwezi kuwataja wote, lakini ni kwamba kabla sijazungumza point ya leo, niliwaambia tokea juzi kwamba Fardc na wazalendo wanaizunguruka Masisi, right? Na hivi jinsi niko naongea nawe sasa hapa leo tarehe 9, na niliwaambia tena jana tarehe 8 mapigano ambayo yalifanyika tokea hiyo tarehe 8, tarehe 7 tarehe 8 hivi, baada ya Fardc kuchukua maeneo ya Kihuli, zile anteni tatu, maeneo ya Sake na kule Ngungu, Shasha na sehemu zingine. So kwa taarifa ambazo sija confirm lakini ya probability ya kwamba Masisi imerudia tena kwa Fardc. Lakini hilo hata lizungumza sasa hivi. Hiyo tutakuja kuzungumza ni kauondo tu ambako nilitaka nikupe kautamu tamu hivi ili uendelee kuamini habari zetu. Zikikamilika vizuri ndo nakuja kuzileta sasa. Lakini leo tutazungumzia sasa hivi ni kuchambua kuhusiana na hii avance ya Fardc na wazalendo na jinsi wameweza kuwakamata mateka wengine wa M23. Nafikiri umeona hizi picha ambazo ziko zinawatembea wanafungwa kwa moto kupelekwa. Hapa watu sijui wataishia wapi. So Fardc na wazalendo wamewasambaratisha sana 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 RDF. Morali ya Fardc imepanda moto kubwa. Wazalendo pia wamepanda moto kubwa mpaka wabunge wako wanatoka kule wanakuja kwa lengo la kuja kusupport. Kuja kusupport Fardc, kusupport wazalendo. Ushaelewa? Watu wako wanachangia michango juu ya kusupport, ya kuwapa motisha. Kama serikali inasema kwamba inazubaa kutoa ile chakula, watu wanajikusanya wanapeleka chakula. Nendeni mkapigane. Ushaona ile watu mko kuna nini kuesale. Esale pa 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 pa. Mtu yuko nafanya esale kama ni mabriki kama ni nini, iko napigana pa. Anajua kwamba kule maharage na viazi na bui biko vinachemka pale. Donc il faut apigane wae kumaliza aende apate maharage na bui na viazi. Ushaelewa? Ndio hii yenye sasa hivi nguvu yenye wako wanafanya. Wako wanapewa nguvu na wananchi. Na ndio maana sisi pia tuliweza ku launch hii operation Saidia Mzalendo depuis mwaka jana. So mwaka jana tu, mwaka jana hapa juzi, depuis mwaka juzi na mwaka jana, juu mwaka juzi tulikuwa maeneo ya Sake, hiyo wakati usikia Sake tulifika kule. Na mliweza kuona baadhi ya vitu ambavyo tulifanya. Na mwaka jana pia tumeendeleza hii operation. Hatujafika kiwango kizuri cha misaada ambayo watu wako wanatoa ili tuone jinsi tutaenda kule na kuanza kuwapelekea wazalendo chakula. Bado hakijatosha, tungali chini sana. Umeona ndugu zangu, tungali chini sana. Ndio maana hatutakatisha hii operation, itazidi kuendelea mpaka tupate kiwango ambacho tunaona hiki tukinunua chakula tujaze hata nani, hata fuso. Unaona fuso hivi ama hata nani, ama hata ubu manani, magari makiriku. Ushaona hata basi toyo basi katoyo kayale na masaki ya bunga, maharage, hata mchele, mafuta, sabuni. Ushaelewa? Ndio maana tuko Hamasisha Operation Saidia Mzalendo lazima iendelee. Kwa hiyo ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuingia ndani ya hii operation, na we kama bado hujaweza kucontact B1 TV, tumia hizo namba hapo uweze tuwasiliane kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia ndugu zetu wazalendo. Hawa ndio wako wanapambana corps et âme, il se donne pour que amani iweze kurudia tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna dada yetu mmoja ambaye yuko Australia aliniambia, alituma ujumbe wake akasema kwamba niwaambie bo kabla tujaingia kwanza huku tuseme kwanza hivi, niwaambie kwamba wale ambao wako wanasema ke Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo haiko nafanya kazi nzuri, Felix Tshilombo alitoa nchi mbali, angalia kwenye nchi ilitoka na hapa kwenye iko antuka alipambana sana. Kwa hiyo na Baraka1 TV tunaifuata sana huku, tunaifuata Baraka1 TV sana tena sana. Kwa hiyo wakati huko napitisha sauti za watu kumedia ziko na décourager nini, zinatudécourager sana. Kwa hiyo hizo sauti za watu wenye wako wanampinga Felix zisiwe zinapita, unasikia? Bo, simchongei, lakini niko natafuta tu jinsi ya kufikisha ujumbe, na alafu pia nitajibu nikiwa niko hapa hapa. Dada yangu, big up sana, tunashukuru sana kuendelea kuwa pamoja na sisi, na kama unavyojua tuko nchi yetu iko ni peni, iko democratic, we in democracy, na kila mtu iko na possibility ya kuweza kutoa kile ambacho anafikiria dukuduku lake, lakini ile isikudécourager kama wewe uko unaona maefforts ya Felix, mwingine uko unaona maefforts ya Felix, na mwingine haoni maefforts ya Felix. Unaona kuko mauzembe yenye Felix iko anafanya quelquefois, bon ile il faut kudénoncer, na wanasemaga toute chose, c'est pas toute chose yenye iko na musansi ya mzuri. Kuko vingine vyenye serikali iko inakosea kabisa. Kwa mfano ile kuchukua tu maamuzi une fois pour toutes, soit twende Tanzania, soit twende Russie, soit twende Chine, Corée du Nord ama wapi, ni vitu vyenye biko simple, ni maamuzi ya serikali. Mais mpaka sasa hivi biko na tarde, biko na pakwa mafuta huku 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 huku, donc habana position, na ile ni problème. Kwa hiyo sasa watu wako wanatoa mitazamo yao juu ya Felix, ni façon ya kutaka kumutia Felix naye aelewe kwamba kumbe venye niko nafanya biko vinakwaza watu, ila atarevenir ku sheria. So ile ni jambo la maana sana dadangu, na tutakuwa tunaendelea kusikiliza maoni ya kila mtu. Ukiwa kuna maoni tu ambayo ni yanajenga, tunayasikiliza kwa ajili ya kuweza kusaidia. Na pia tuko tunaandaa kipindi special. Hiki kitakuwa ni cha mafunzo, kitachukua takriban hata wiki nzima, sababu ni kirefu sasa. Nitawazungumzia historia moja ya Wanyarwanda kutoka kwao kule kuletwa kwao kuingia Kongo. Walianza kuingia Kongo wakati gani na mpaka leo wako wana pretend kujiita Bakongole, biko mu ignorance mwe ya nguvu sana, habaelewi. Na nilikuwa nasema vile mwanzo, habaelewi baba yabo ababapatiagi histoire yabo bien, ababambiagi kwamba yebo ni banani, batokea wapi. No, no, ushaelewa. So tungali tunashughulikia hii, tuitengeneze vizuri alafu tuje tuwaletee. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako very very interested na Baraka1 TV. Wherever you are watching, or you are listening to B1 TV. This is your boy Rajab Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Nafikiri tulitoka mbali sana mpaka hapa ambako tumefika. Historia yangu ni ndefu, ni ndefu sana kwa upande wa social media, online media kama hivi. Have a long story, long story. Nafikiri mnajua wapi kwenye nilikuwa, what I was doing, how was my life when I was there. So hivyo right now tupo kwa B1. This is our own station. This is our station. Hii sio kwamba tupo under somebody. No, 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 no. This is our station, the people's station. This is for you everyone. Hii ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo na ndio maana niko na wakusanya wote, leteni mitazamo yenu, leteni mawazo yenu, tushirikiane wote kwa pamoja kwa sababu ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kiko na mashiko na uwezo mkubwa juu ya ku maintain situation na kila mtu akuwe yuko satisfied. So Asante sana, tuingie sasa kwa hii kesi ya leo ya saizi saa 6. Kuanzia tarehe 7 niseme, kuanzia tarehe 7 kuja tarehe 8 za mwezi wa kwanza 2025 ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na wazalendo wamefanya operesheni nzito, nzito kweli kweli na kubwa. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, Jumatatu, Jumanne ni siku ya pili hiyo ya tarehe 8, ambako Fardc na wazalendo walifanya mashambulizi ya haraka. Unaona vile vikosi maalum vile, zile forces speciales za Fardc zile ambazo nilikuwa nasema zile forces speciales ziko wapi? Bora peti benye biko ku formation wale bapeti wale biko wapi? Unaona zile forces speciales zikafanya tan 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 1 1 1 1 1 krrr, ka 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 ka. Bakapita na anza mashambulizi pa, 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 wakawakunguta vibaya waasi wa M23, magaidi wa M23, wakawakunguta wakawafurudisha kabisa. Unaona hapa ni tarafa la Masisi. Walivyowakunguta wakawakunguta kweli kweli, sio mzaa. Ninaposema kukunguta, yani ni kukunguta kweli kweli. Na wanasema kwamba hawa jamaa magaidi licha ya zile ramforo zao zenye niliwaambia zile ambazo ziko zinakuja, zile ziko bloqué quelque part, wanakosa access ya kusema kwamba wanaweza kuingia vipi mu ile maentité ya Masisi. Kwa hiyo Fardc ikaweza kuwadelogea watu kwenda na wafurumusha mpaka kuwafukuza kabisa, kuwashusha kilima cha Kihuli ambako Fardc wakachukua pale. Kwa upande mwingine pia wakawapiga kuwasukuma mpaka na ni kufikia zile antene tatu ambazo zinaingia Musake, donc vile Sake. Hivi Sake iko chini ya Fardc. Eske mnajua vile? Unaona? Kuingia pale kiuli cha nani zile antene tatu za Sake, wa magaidi wakakimbia. So walivyokimbia ile matete yote ikakuwa chini ya Fardc. Kwa habari ambazo ziko, Sake iko mu mikono ya Fardc. Licha kwamba huko nasikia sikia wanasema magaidi wanatoa taarifa zao, oh, bado tupo Sake. Sake iko mikono ya Fardc. Kwa sababu kusema kwamba kama Sake iko mikono ya Fardc, eneo kubwa la Sake liko mikono ya Fardc. Haya, kwa maana utasema iko mikono ya M23. Hapana. Unaona? Tukichukua mu d kilometri. Okay, d kilometri, 7 kilometri iko kipena Fardc. Utasema ile d kilometri iko kipena nani? Na ule mwenye na 3, mwenye na mingi ndo mwenye anachukua na eneo. Kwa hiyo ndo jinsi mazingira iliendelea hivyo hiyo tarehe 8. Na mpaka sasa hivi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na wazalendo wamefikia kufanya hii operation kwa lengo na kwa pressure kutoka kwa serikali kuu ya Kinshasa, baada ya kuona kwamba magaidi walitaka kubeze gouvernement, kubeze armée congolaise, kubeze peuple congolais kwa kusema oh sorry, kwa kusema ki wao wako na force, wako na maunité zenye ziko dynamic, na hivyo wanaweza kufanya chochote ambacho wanajisikia na kuchukua. Na kauli nyingine ambayo ilikuja kwa kukera sana ni ile kusema ke wao gisi wameingia Masisi, wanaenda mpaka Walikale, waende mpaka wachukue Bukavu, wachukue wapi? Fasi kuko serikali. Fasi ni kuku kabisa watu wenye kujielewa. Ndio unaona kia na madiskuru sasa hivi. Hao jamaa kwa sababu wanapigana na wao pia biko na akili za kinyamanyama hivi. Unaona? Bo, lakini pia hii ni avantage kwetu kwa sababu sasa mtu yuko na dévoiler secret zake kwa kuji proud. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatupa pia sisi advantage. Ndio maana siwezi kukomati sana hii juu nitaenda kuwafungua akili. Unaona? Ushaona ile mtu yuko na kitu, oh mimi niko na gari 10, mimi niko na hivi, niko na milioni 5. Ah, sawa. Mmoja mimi kuna milioni 5 huyo. Okay. Wazee wa mjini wanakufanyia ya kufanya. Kesho naamka uko na sifuri.
Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume ameweza kutoa hizo taarifa zote kupitia vyombo vya habari na pia kupitia kurasa zile special, zile official za jeshi mkoani Kivu ya Kaskazini, na akisema kwamba nguvu ambazo FARDC iliweza kuonyesha na moto ambao waliweza kuonyesha waliwafurunda vibaraka wa Paul Kagame kutoka eneo lote la Karambi. Unaona entité yote ya Karambi ambayo iko mude kilometre na Ngungu, ambayo Ngungu nayo ilianguka mu mikono ya FARDC. Donc Karambi, Ngungu, Kihuli, partie kubwa ya Sake, mu province ya Masisi, mu territoire ya Masisi iko mu mikono ya FARDC, na Masisi yote iko entouré na FARDC na wazalendo, et probablement selon vita yenye ilifanyika jana, ya risque Masisi pia irudie mu mikono ya FARDC. Tutakuja kuongea hiyo baadaye, lakini inawezekana hivyo. Ushindi huo umepelekea pia kwa magaidi kupotea, kupoteza watu wengi. Wabunge na watu wenye moyo wameweza kujitolea kwa kufanya initiative mbalimbali kwa njia ya kuwasaidia wazalendo pamoja na FARDC. Huyu hapa mmoja kati ya wabunge wa taifa, wazalendo wa kweli ambao wamefanya michango kwa ajili ya kwenda kuwatembelea FARDC na wazalendo, kuwapa motisha Sake yote na maeneo mengine. Tumsikilize kwanza kabla ya kuzama kwenye ili dimbwi la operation.
Que notre armée s'est relevée avec les jeunes résistants, ils se sont relevés et à l'heure où je vous parle, moi je suis sur le terrain à Sake, l'ennemi manque où passer. Et je suis venu par un seul but. Le but était d'encourager seulement nos forces qui sont en train de se maintenir sur le terrain. Alors, ici, je suis avec toutes les forces et ils maintiennent encore leurs forces devant l'ennemi et l'ennemi ne sait plus où passer. Et la promesse que j'ai reçue de la part de nos forces, c'est que, en tout cas, l'autorisation de frapper l'ennemi a été déjà déclenchée. Et pour la population, je dois rassurer la population que l'ordre a été déjà donné pour étouffer l'ennemi jusqu'au dernier retranchement. Et donc, à l'heure où je suis, je peux rassurer l'opinion nationale qu'internationale que demain n'est pas aujourd'hui et aujourd'hui n'est pas demain. Et donc, l'ennemi là où il est, il peut commencer à rebourser chemin jusqu'au Rwanda. Nous ne voulons pas encore ce vocabulaire du cessez-le-feu. Cessez-le-feu pendant que la population est en train d'être massacrée, pour nous, en tout cas, ça ne nous enchante pas. Et donc, notre armée doit savoir qu'il n'y a pas une nation sans l'armée. Et donc, l'armée doit défendre jusqu'au bout, en fait que le pays soit respecté par le voisin. Et pour la population de Masisi, puisque je suis dans les Masisi ici, là où ça crépite maintenant là, la population doit toujours accompagner, rester aux côtés de notre armée, rester aux côtés de nos jeunes résistants qui ont accepté de verser leur sang pour la patrie. Et donc, je mets en garde à cette occasion à tous ces jeunes-là, toutes les femmes, le vieux et le vieillard qui acceptent les vocabulaires ou soit la sensibilisation de l'ennemi en croyant que les événements se ressemblent. Les événements, comme je l'ai dit, les événements du AFDL, les événements des RCD, les événements du CNDP d'Nkunda ne sont pas les mêmes. Puisqu'il y a de ces jeunes-là, compatriotes, qui croient que avec cette période ici, ils vont encore se retrouver comme ils se sont retrouvés pendant ces époques passées. Les choses sont révolues, comme je l'ai dit encore dans l'émission précédente. C'est que la population doit garder la position de soutenir nos forces et notre gouvernement pour bouter dehors l'ennemi qui a agressé ce pays depuis plus de 3 décennies.
Naam, ukiambiwa kwamba tuwasaidie ndugu zetu, kuna wengine wako wanatoa kauli asema, oh, serikali siko na franga. Jua nini serikali si Isifanye juu ya kusaidia moshe. Mwenye kutoa angalia si fulani, wao baba yake kuna hivi, hapana. Huyu mwingine baba yake ni mlevi. Sasa hutamsaidia juu baba yake kuna franga ni mlevi. Ushaelewa? Kwa hiyo ni lazima tu wafanye hivyo. Hawa hapa wamejitolea wao na wanafanya hivyo. Sasa kwa nini wewe pia usitoe? Kwa hiyo hii operation iko na nguvu na iko na kiwango kizuri sana. Sasa tuliongea pia na ndugu yetu Emmanuel na amekuwa akichangia mara kwa mara, na pia aliweza kuchangia baadhi ya mitazamo yake kutokana na hii vita jinsi iko inaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amekuwa ni msikilizaji mzuri sana asubuhi saa 6, saa 9, saa 12. Tumsikilize naye pia, kisha baada ya hapo tutakuja kuongea mambo mengine.
Habari ya mtangazaji na kusalimia tena. Matangazo naifuata mzuri sana. Nikasema leo acha pia niongee, nipatie watu mawaidha. Ndugu yangu, kuna wakati nilisema mambo ya vile watu wanatoka wale kama ule jamaa ule sijui ya Mungu alikuwa Fardc. Mtangazaji, tusidanganyane. Tuache kulaumu Tshisekedi. Mimi nasikiza watu wanalaumu rais. Rais ana makosa yoyote. Hata anapewa maisha mazuri tu. Kile ninaomba na wenzetu wote wasikie tafadhali. Kuna mambo yanaendelea kwa nchi yetu, sisi wenyewe special watu ya Kivu. Ndio nikasema hivi, namshukuru Mungu kwa sababu mtumishi, kitu ya kwanza nashukuru Mungu, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu wakati niliokoka ndio nikajua paka vile kumbe Mungu huwa anazungumza na sisi hata kwa ndoto ama kwa nini. Kama vile yule ndugu Juzi alisema ameonyeshwa na Mungu. Na ukiangalia vile alionyeshwa na Mungu, ukiangalia sasa hivi vile wa jamaa lengo yao umeona ni wapi? Mahali ile Mungu alionyesha jamaa tuwe ma. Siona vile anasema wanateremuka wanataka kwenda huko. Lakini Mungu ni mwema. Tumwambie sisi wote Wakongomani Mungu ni mwema. Tumshukuru Mungu kwa sababu mimi huko huwa naambia watu vita ya kwetu Kongo ni vita ya Mungu na shetani. Shetani yuko pande ya M23 na Rwanda na wazungu, na Mungu yuko pande na Wakongomani. Kwa sababu bunduki haitasaidia kama utapiga magoti mwambie Mungu kitu. Ndio unaona Mungu kupitia ile maombi tunaomba tukililia Mungu. Tunahitaji Mungu kila wakati mtumishi anamwambia Mungu, ikiwa vile natembea East Africa yote paka natembea naona kila kitu iko. Kwa nini kwetu nini nimekosa? Hakika tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa kitu moja. Ameanza kutondolea wale maadui, wale wa ndugu zetu ambao wanajificha. Unajua kila mwanadamu iko na adui yake. Adui ya nchi ya Sud Kivu, ya Nord Kivu na Nord Kivu na Sud Kivu ni sisi wenyewe watu ya Kivu. Tusidanganyane. Tusidanganyane kusema eti president ameshindwa. Uongo. Maombi ile mimi nasema Mungu sasa nimemwambia Mungu ni asante kwa sababu hiyo mtu ameondoka kwa Fardc. Asante sana nimemwambia Mungu. Na Wakongomani mshukuru Mungu wale wanaondoka. Wale ndio wanatuuzia nchi. Tunakaa nao pale wanasema eti watoto wetu wametoka Tshisekedi wapatie madaraka waingie Fardc, waende wapiganie kwao. Kumbe ndio wabaya, wanaua wadada yetu, wanaua ndugu zetu. Hawa wakina Paluku, hawa wakina Bia Mungu. Hawa unasema ulisema juzi eti alikuwa ametolewa kwa prison. Jiulize, Mungu amekutoa kwa prison, uje sasa pande usaidie watu, umeingia muasi. Niambie maneno ya Mungu. Mungu haendi na waasi, hapana. Tusidanganyane. Hii uasi hii inaua watu. Hii naona tunaangalia vile wana viole, vile wanaiba, vile wanaua kwa vijana wa watoto kuingia M23 ya lazima. Mbona leta ifanyage hivyo? Umewahi kusikia leta Afrika inafanya hivyo? Kile ninasema hivi, sisi wenyewe Wakongomani tutamaliza hiyo vita kupitia maombi, hata si bunduki, kupitia maombi tutaimaliza. Ndio unaona maombi ya Wakongomani imefika mbinguni, anaweza kutolea wale maadui. Maadui ni wengi, kila kabila iko pale, iko ndani maadui, kila kabila wako na M23, lakini hawataweza kwa sababu ni kama mtu mmoja, kama ule Paluku ameenda, kingine katatokezea, katoke kaende. Mtu achie nchi yetu. Wale sasa ni ile ndio tunasemaga sasa watalala nje. Hakuna mahali ni Butembo aingie, ni Beni aingie, ni watu. Hata wai hata watu wao wataanza kuwafuata. Unaona wandande sasa wataanza kufuata hiyo Paluku kama iko na watu yao. Kwa sababu ya nini? Ni unaonesha ile chuki. Watu wanauliwa Kanyabayonga, Timbo Timbo.
Sababu yako wewe na wewe ni Mkongomani. Namshukuru Mungu sana. Mimi kwangu nimemwambia Mungu ni asante, sasa nimemwambia Mungu ni asante kwa hii kitendo ametufanyia, kutuondolea maadui ndani ya taifa yetu. Na akiwezekana anajua mahali atawapeleka. Siwaombee kifo, lakini yeye anajua. Yeye anajua mahali atawapeleka. Mungu ni, unajua watu wanasema Mungu auage. Ndugu yangu, nani aliua Mose? Si Mungu alimwambia Mose Kanani ndio hiyo na utaingia. Akachukua Joshua. Alafu kwani nani alimuua? Si Mungu alimchukua. Wacha hawa wanajifanya timu M23. Hakuna kitu. Ndugu yangu, hakuna kitu. Hakuna kitu. Hiyo ni ile majaribu ile unasikia kila mtu iko na mlima yake anapandaga. Hata wewe mtu, hata journalist kuna mlima yako anapandaga. Kuna mahali pana kufinya. Ndio sasa sisi Wakongomani tunafinywa. Tshisekedi anafinywa. Lakini sasa kupitia maombi lazima Mungu abadilishie sisi. Na ndio unaona anaanza kutubadilishia, anaanza kutolea maadui. Mimi na imani kwa hii mambo Tshisekedi amebadilisha hapa majenerali. Na imani ya kwamba tutashinda. Kwa kuwa kuna watu wanapiga magoti. Usidanganywe na wazungu. Mzungu si kitu nani. Si Burkina Faso sasa inaendelea. Kwani kuna mzungu pale? Kuna Europe pale? Unaona vile Traore vitu amefanya. Mtu asikudanganye timu Amerika. Amerika si kitu, Mfaransa si kitu. Hakuna kitu. Ukimtegemea Mungu atakuwa na, ukimtegemea mwenzako mwanadamu ndio unaona Mungu anakuacha. Kwa hivyo sisi tusimame na Mungu, sisi Wakongomani, vita itaisha. Mimi na imani 100% vita itaisha. Mtu asikudanganye. Ile wizi ya wanyama tunajua, sisi tunajua kitu mtusi anafanyaga. Mtusi apiganagi. Mtusi ni kama mzungu. Anakuambia faranga ndio hii. Mtusi apigani. Mbona tujui? Hata ile maposte wanapata baga mingi pale Goma, tulikuwa pale tukiona si ni hawapiganagi. Wanatumia shortcut. Yeah, tupigane. Haizi sasa ndio inabidi mpaka tume vijana wake wamalizwe. Ndio na wakifika pale, wewe mwenyewe mtumishi huwezi jiuliza, mtangazaji, journalist. Jiulize Rwanda akiingia kwa vita pale paka ile ni nani ameua? Si shetani, ni Mungu anaua. Sawa, amejua lengo hawa watu siku kaa na watu hawa ni kutumwa na ibilisi kumaliza watu.
Kama pia unataka kuweza kuwa unachangia kwa maoni mbalimbali na mtazamo kupitia Baraka1 TV, make sure kwamba unani contact. Tunafanya mambo fulani hivi kisha tunaanza kuwa tunachangia kwa ajili ya kuweza kusogeza gurudumu mbele, maana maoni pia yanachangia kwa watu kuweza kuwaza mara mbili mbili na kuwa na uwezo mzuri wa kujua kwamba tuko hapa na tunaweza kufanya nini kwa ajili ya kusaidia nchi iweze kusonga mbele. Kwa hiyo mpaka leo hii eneo kubwa la Masisi liko mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Fardc. Kuna mtu mmoja aliniambia kwa nini hebu kuwa natokea hizo picha zao bwana za maiti za RDF. Hapana, hapana, hapana. Ile ni makosa. Ile ni makosa kisheria, ni makosa. Unaona sisi tuko instructed, tuko media ambayo iko forme, media ambayo iko na professionnel, so hatuwezi fanya hivyo. Ile ma media ya bakombata ile ndio unaonaga wanatetea mabitu moya ya ovyo ovyo. Kama mimi inakuwa ina I respect haki ya binadamu bwana. Ndio mimi nasemaga kwamba licha kwamba tuko tunawakunguta hivi hawa jamaa, lakini nao pia ni binadamu na wanastahili heshima na wanastahili pia kuhifadhiwa, ni binadamu. Kwa hiyo hatuwezi kuwakunguta mpaka tukawadhalilisha hivyo, lakini wao ndio hawapendi kusikia na hawapendi kukubali kwamba wako wanaleta uvamizi ndani ya nchi ambayo sio ya kwao, na wataishia humu ndani kama hawaangalii sawa. Wakishindwa kuangalia sawa wataishia humu ndani. Unajua RDC haiko kwa ajili ya Mnyarwanda. RDC ni RDC, ilikuwa RDC kabla ya Mnyarwanda. Unaona, Mnyarwanda alikuya kuya deja ba Congolais biko babantu banani ba pygme balikuwa biko. Ushaelewa? Banyarwanda banakuya kuya kutoka kule kwao kuma ma Egypte kule banilotiki. Banatoka kule banakuya kuya ti na uona kila fasi kwenye banilotiki banaingiaka. Kunakuwa kwa vita tu. Kote kwenye Mnyarwanda aliingia vita. Sudan hivyo, Eritrea hivyo, wapi Somalia hivyo, Burundi hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo kote. Unaona? Kwa hiyo hawa jamaa wana hiyo ulka ya kutaka kunyang'anya watu ardhi yao. Na ndio hii pia yenye biko nafikiria ke wataiweza Mkongo. Mtaishia bure. Mtaishia Mkongo. Kongo iko na Bakongole. Kwa hiyo kama mnapenda muishi Mkongo, kila siku ndakuwa niko nasema hivi.
Kama unapenda muishi Mkongo, il faut murespecte sheria, mukae chini ya sheria. Sawa, hatuwakatai. Basi kama uko Rwandais, bon, supposons kama Congolais d'origine rwandaise. Hayakuwa problème. Si Congolais d'origine rwandaise, non? Sasa hakuna shida pale. Lakini banachukiaga bakitu waseme ni Banyarwanda. Yaani wane. Ukimwita seme wewe uko origine yako ni Rwanda, anachukia na ni Mnyarwanda. Mnyarwanda kabisa, Mnyarwanda. Mtaishia Mkongo bure bure. Na huko Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Sultani Makenga, Kagame hawatabasaidia kitu. Gisi biko bote batatu pale, kila mtu iko na ambition zake. Nangaa iko na ambition zake. Bertrand Bisimwa na M23 na Sultani Makenga biko na ambition zao. Kagame naye iko na ambition zake. Kitu kimtajua ni hivi. Sawa, hii M23 haiko ya Sultani Makenga. Haiko ya Corneille ya Bertrand Bisimwa. Ni kitu kia Paul Kagame. Mnakumbuka kuko avant ya Bertrand Bisimwa kulikuwa kuko president wa M23 nani alikuwa anaitwa hapa? Na msahau. Par volonté ya Kagame bakamdébaucher ule bwana. Nani? Na msahau jina. Bakamdébaucher ule, bakamtoa, bakamtia nani? Bertrand Bisimwa. Kuna wakati kulikuwa kwa conflict kati ya Sultani Makenga na Paul Kagame. Ile échec yenye balipata vis-à-vis na Mamadou Ndala. Il y avait risque ya kumconvoquer nani Sultani Makenga. Mais bakabifunga funga hivyo. Donc bote ni maétiquette. Na attention sasa, mtu iko étiquette, anakuwa iko na siri yake kubwa sana. Anakuwa anaitika kwenda kwenda tu, anajua siku nitapata mwanya na mimi naonesha makucha yangu. Donc contraire na gisi mlikuwa mko mnafikiria. Ndio maana Banyarwanda wote benye mlikuwa mko mnaishi Mkongo, mnaenda kuappuyer Banyarwanda kutoka Rwanda. Kule Rwanda hamna nafasi yenu. Mlikuwa mko na manyumba zenu hapa, mwe peke mnaingiza conflit na bazaliwa ya Kongo. Shida ni kwenu. Jitulizeni, tulieni, achaneni na wale watu, unganeni na wazalendo na Fardc ili tuende sawa. Leo hii Masisi hawa wahuni M23 wako wanaanza kuchukua vijana, kuwakamata, wanawaua, wanawapoteza, kisingizio kwamba ni wazalendo. Hebu niambie, armée ya libération eske inafanyaga hivyo? Eh? Unafika mwantite unaanza kamata watu waseme hawa ndo walikuwa banatupinga hapa, mnaanza kubaua, mnapoteza. Eske kabisa mko ba révolutionnaire ama mko ba criminel, mko ba bandit? Hiyo tutaongelea saa 9. Vijana hivi viko nakimbia mule Masisi hatari. Erezma Fardc na wazalendo wanaenda kukomboa Masisi, lakini biana biko nakimbia Masisi juu ya maactes za M23. Unaona? Biko nafanya maactes moja zenye haziwezekani kabisa. Na ndio iko sasa wengine biko nasema sasa tutakamata Baraka1 TV mtakimbia nchi. Ativosa? Sasa mbona mkiwa mkamata juu ya kutukimbiza? Na ndio maana tunamwambia hamtakamata. Hamtakamata nchi juu hatutakimbia nchi. Tulikuwa tuko nje ya nchi tukarudi mwichi yetu juu ya kuishi humu kupambana na sie kusaidia nchi yetu. Mimi nasemaga wazi, je suis congolais. Je suis congolais de père et de mère. Siwezi fanya ile mamedia za kijinga jinga seme oh, au milieu achane na zile, achane na zile. Avant tout d'abord patriotisme. Lakini habari kutangaza unaitangaza. Lakini ndani yangu kabisa niwaambie tu kweli. Siwezi support M23 hata ikuwe nini. Unaona, siwezi support M23 hata ikuwe nini. Na kundi yoyote ya wazalendo yenye itajiopposer na gouvernement pia siwezi kuisupport. Tuko tunafanya hiyo operation juu ya kusaidia nchi yetu isimame. Kwa hiyo sisi wote tuungane kwa pamoja. Tunaweza tukashindwana kwa masuala ya politiki, lakini hapana masuala ya vita ya kwanza kuua raia wenye hawana hatia. Ushaelewa? Tushindwane politiquement, mais hapana kwanza kuua watu wenye hawana hatia. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. So big up sana kwa wote ambao mko na watch Baraka1 TV. Kwa wote ambao mko mnatutizama. Saa 9 pia tutakuwa na hiyo issue ambayo tutaongelea ya biana wote kukimbia Mumasisi juu ya kukamatwa na M23. Biko naenda kubaua na wengine wanabalazimisha kuingia mu armée yao. Kisha mnajiita sema oh, tuko na nguvu, tuko na nguvu. Okay.
Usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. So ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuendeleza hii operation kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Wakati mwingine pia kwa mambo mengine saa 9 usikose kuwa pamoja na sisi. Chao chao.